Jua Haki Zako na Benson Wakoli.
Msikilizaji hujambo na karibu kwenye makala ya leo ya Jua Haki Zako, makala ambayo siku zote kuelimisha kuhusu haki zako tena za kimsingi. Leo msikilizaji, tunajikita kuangazia suala ambalo mara nyingi hupuuzwa lakini linaathiri maisha ya mamilioni ya watu, afya ya akili. Wengi wetu tunapotaja haki za binadamu, msikilizaji, huenda tukafikiria haki ya kuishi, haki ya kusema au haki ya kupata elimu. Lakini je, wajua kuwa afya ya akili nayo ni haki ya binadamu? Shirika la Afya Duniani WHO linasisitiza kuwa hakuna afya kamili bila afya ya akili. Hata hivyo, mamilioni ya watu, hasa vijana, wanawake na walio katika mazingira magumu hawapati huduma sahihi za afya ya akili, wakikosa matibabu, msaada wa kijamii na zaidi ya yote unyanyapaa. Karibu kwenye makala haya tuzame na kuelewa afya ya akili kama haki ya kibinadamu. Jina langu mimi ni Bwana Benson Wakoli. Na msikilizaji, studioni naye Bi Ann Marie Kwinja, mwanahabari na mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu kutoka DRC, ambaye amejikita zaidi kutetea afya ya akili kama haki ya kibinadamu. Moja kwa moja, pengine tuanze kwa kujitambulisha, Bi Ann Marie Kwinja.
Mi naitwa Ann Marie Kwinja, nakuwa coordinator wa muungano wa wanawake wa pasha habari wanaotumika kwa ajili ya haki za binadamu katika kanda la maziwa makuu. Tunakuwa tukiongea kuhusu haki za binadamu. Katika haki za binadamu kuna mkazo fulani fulani ambako tunakuwa tukigusia kwa especially ni kwa ajili ya haki ya afya ya kichwa, kwa sababu hiyo nukta moja inakuwa ikisahaulika sana. Watu wengi wanakuwa wakiteseka sana na wanakuwa wakipitia maafa mengi sana, ijapokuwa kuwa na afya mzuri ya kichwa inakuwa mwanzo msingi kubwa kabisa ili mwanadamu aweze kufanya kazi vizuri, na hiyo haki hiyo inakuwa ikisahaulika sana. Ndio maana sisi kama wanawake wa pasha habari wa nchini Congo DRC wa katika mji wa Bukavu tuliona kwamba ni lazima tuweke mkazo kwa hiyo swala ili waweze kujua namna gani haki ya afya inakuwa muhimu sana kwa ajili ya maisha ya mwanadamu.
Tunazungumzia nini tukikuja katika muktadha wa haki za binadamu ili msikilizaji atuelewe?
Binadamu ana haki nyingi sana. Kuna haki nyingi sana ambazo mwenyewe anazijua na kuna zingine amesahau katika maisha ya kisasa, na kwa kipekee sisi kama tunavyoishi nchini upande wa mashariki wa nchini Congo DRC, ambako kulikuwa kukifungiwa sana na mambo ya vita, maafa mengi ilikuwa ikifanyika, ikiendelea kufanyika. Vivyo vitu vyote vinakuwa vikipitikana hapa katika maisha yetu ya kila siku. Ndio watu wengi sana wanakuwa wakisumbuka, wanakuwa wakihangaika sana kuhusu afya ya akili na kukiwagusa, na wengi hawaende kupata matibabu inayofaa. Ndio maana tuliona sisi kama wanawake wapasha habari tutaendelea kuhimiza kila mtu maana na kumwambia kwamba haki ya akili ni ya maana sana kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, ni ya maana sana.
Bila shaka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni taifa ambalo linapitia mengi tu. Kwa mtazamo wako, unahisi kwamba serikali inachangia kivyovyote kulinda afya ya akili katika muktadha wa haki za binadamu?
Shida inaendelea kuwa nyingi sana. Tunaendelea kuomba serikali, ndiyo kwa kweli tunapitia, watu wanapitia sana. Ni wakati ni upande wa mashariki sasa inakuwa miaka 30 sasa wanakuwa wakiishi mambo ya vita, ama vita inakuja inaisha, ingine inakuja inaisha. Alafu sasa kwa siku hizi kuna vita ambayo imeanza tangu mwanzo wa mwaka huu na inakuwa sasa miaka 3 upande wa mashariki wa DRC watu wana katika vita hiyo, na kwa kipekee mji wa Goma na Bukavu wanaendelea kuteseka sana na hiyo maafa, mara vita, mara mauaji kiolela, mara kuvunjikwa kwa sheria, sheria hakuna, na watu wanajilipisa kisasi wenyewe. Na tunaamini kupitia microphone ye kwetu, tunaamini kupitia maandiko yetu tutakuwa tukiandika kama wanawake wa pasha habari, tunaamini serikali itachukua hiyo swala kwa bidii, itaichukua seriously na watu watapata matibabu ambayo inafaa katika hali hii tunakuwa tukipitia nchini Kongo, upande wa mashariki wa nchini Kongo DRC.
Na msijui kuna uhusiano gani kati ya afya ya akili na haki nyingine tu kwa jumla, pengine utusaidie kuelewa.
Afya ya akili ni nguzo. Bila afya ya akili hauwezi kutenda chochote, kwa sababu wanasema ni kwa kusema kwamba wakati afya ya akili inakawa sawa sawa sawa, unaweza kufanya kila kitu. Huwezi kutoka nyumbani wakati unachanganyikiwa, huwezi kufanya kazi lolote, huwezi kufanya miradi yoyote, huwezi kutekeleza hata mpango lolote wakati kichwa inachanganyikiwa. Hiyo afya ya akili, hiyo haki, the mental health, inakuwa muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu.
Na pengine tu tuelezee pale Bukavu hali ipoje?
Kwa watu unapotazama, unapotangamana nao, ukiwaangalia hali ipoje kwa kijumla tu kuhusiana na masuala ya haki ya afya ya akili?
Bukavu mjini wangu naendelea kusumbuka sana. Mambo yanaendelea, maafa yanaendelea kuwa mengi. Maafa yanaendelea kuwa kila leo. Si tena wakubwa wanaendelea kusumbuka na watoto pia wanaendelea kuguswa na hiyo hali. Na hiyo inakuwa changamoto sana kubwa. Wakati watoto wanakaa hivyo, wanakuwa wakiona mambo ambayo hailingani na miaka yao, hailingani na umri wao. Watoto wanakuwa wakiona vitu vingi sana ambavyo havitakiwi kuona. Wakati mtoto anaona wapo mahali ambapo wanachoma mtu anayezaniwa kuwa mwizi. Wakati watoto wanaona wanakaa nyumbani, wakati saa zote unaweza kusikia mlio wa risasi. Hiyo mlio wa risasi hiyo inakuwa ikitekenya moyo, inaleta changamoto kwenye akili. Ndio inakuwa inakizingua afya ya akili. Ndio watu wanaendelea kuishi hivyo. Unaweza mtu anaweza unatuma sasa maafa ya hayo yote, unakuta mtu hata kwenye masuala madogo madogo unasikia mshtuko. Hata kwenye mambo madogo madogo tu unasikia anaweza hata kuangusha hiyo kopo, unaweza hata kuangusha kitu fulani, au hata nani ya gari inaweza kupasuka, inaleta mlio fulani, watu wote wanashtuka. Unakuta kila mtu anakuwa na roho ile ya wasiwasi. Watu wanaishi katika wasiwasi kwa sababu ya hiyo vitu ambavyo wanakuwa wakiishi kwa kila leo. Na hiyo kuchanganyikiwa hiyo vile kupata matibabu, mtaalamu wa psikolojia akusikilize, akufuate, ajui shida ni gani. Watu wanakaa hivyo hivyo tu na maafa inaendelea kukomaa. Unajikuta mambo mengine unakuwa ukipoteza hivyo, pale huwezi kupata matibabu, pale upate matibabu unaendelea kusembuka, unaendelea kuteseka moyo, unaendelea kununa, haki afya ya akili inakuwa ikiharibika mahali hapo. Ipo siku utapata mshtuko, haya ndio unakufa, unafariki dunia bila kupata, ijapokuwa kulikuwa na nafasi na kulikuwa namna ya kupata matibabu.
Na katika harakati zenyu mmeona mabadiliko pengine, mafunzo mnayotoa kwa watu, mnaona kama kuna mabadiliko?
Ya, kuna mabadiliko, ijapokuwa mabadiliko it is not sufficient kwa sababu hatujaridhika. Tunatakiwa tuguse kila namna kupitia microphone ambao hawana pata simu, kwa sababu kupata hiyo simu kuingia kwenye internet anaweza kutusikia kwenye radio na nasikia kuna maana. Na kuna wengine sasa kupitia maimizo kazi tunafanya, kuna wengine wameona wajielekeze kwenye center ili mtu aendelee katika maisha mazuri.
Maisha yako ya kawaida unapotangamana na watu ambao unatangamana nao, huwachukuliaje wagonjwa wa afya ya akili? Maanake si lazima mtu atoe nguo mwisho wa siku ndio awe mgonjwa wa afya ya akili. Wengine wanatembea lakini ni wagonjwa.
Exactly. Unasema hivyo hivyo gisi nitakiwa kukua. Mimi sasa vile mpasha habari, mimi naona watu wengi sana ambao nina hiyo jukumu ya kuwasikiliza. Siwezi kuwalaumu mbio mbio, unaona mtu na changamoto zake, unaja unakamlaumu, hapana. Ijapokuwa anakuwa anapitia mambo mengi, kwa sababu mimi na siwezi also kumulaumu kwa sababu ugonjwa wa kichwa ni kama ugonjwa wa malaria, ni kama ugonjwa wa kansa, na kuna zingine magonjwa maafa makubwa, zina maafa makubwa kuliko huyo ugonjwa wa kichwa. Ugonjwa wa kichwa ni ugonjwa wa kawaida kama wengine, na kumzingua wala kumdiscriminate mtu mwenye anagonjwa hiyo, mi kwangu inakuwa ikinivunja moyo sana. Na hiyo tabia ndio tunakuwa tukikomesha kabisa, hiyo tabia ya kuvunja wengine moyo, ya kuwaweka kando hao watu. Unaona wengine pale umsikilize, unaanza kumlaumu, kumfokea, hiyo sio poa. Na ndio maana tuendelea kuhimiza watu waende tuweze kuchukuliana katika hii hali ya hekaheka tunaishi. Na wakuu wa vijiji, wakuu wa kanisa walisema wakati watakuwa wakihubiri wataendelea kuhimiza watu waendelee kujua maana ya haki ya afya ya akili, wa kupitia watakuwa wakifanya hivyo. Also tunatembelea miungano fulani fulani, hasa shirika la raia kupitia miradi zake mbalimbali. Tunaamini kwamba wataendelea kutuunga mkono wakati tungali mwanzo hatujapata sapoti yoyote kutokea kwa ungano fulani. Tunaendelea kutumika kwenye nguvu zetu pekee, serikali ya Kongo na miungano zingine ambazo zinasapoti haki nani afya ya akili ziweze kutuunga mkono katika kazi tunayofanya, kwa sababu kazi hii ni kwa faida ya jamaa, ni faida ya jamaa ambayo watu watakuwa wakizalika na endelea kukomaa wakijua maana na wakijua umuhimu ya kukaa katika afya njema ya akili.
Na Bi Ann Maria, ni kushukuru sana bwana kwa kutenga muda na kuja kusema nasi hapa katika studio za RFI Kiswahili. Tunashukuru sana na asante sana.
Na mimi nashukuru pia, najisikia vizuri, najisikia kwamba nimeheshimilika kufika kwenye studio mahali hapa.
Na msikilizaji, kama ulivyosikia leo, afya ya akili ni haki yetu sote. Ni wajibu wa serikali, jamii na kila mmoja wetu kuhakikisha kuwa hakuna mtu anapuuzwa kupitia unyanyapaa au kupoteza fursa kwa sababu ya hali yake ya afya ya akili. Msikilizaji, jua haki zako, linda haki zako za afya ya akili. Kwa nukta hiyo, msikilizaji, inakamilisha makala ya Jua Haki Zako. Hadi juma lijalo kwenye makala mengine. Jina langu mimi ni Bwana Benson Wakoli. Kwa heri.